CCM oye! Ale Selema! Samia Selema! Ale Selema! Mwanza Selema! CCM oye! Ndugu mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, majina yangu ninaitwa Moses Bujaga, ni mgombea wa ubunge jimbo la Sumve wilaya ya Kwimba. Jambo la kwanza, ninasimama kwenye jukwaa hili ndugu mgombea, ni kushukuru kwa nafasi hii, lakini kipekee sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kufikisha hapa. Wewe na Mwanza una mahaba makubwa, na kwa kweli mahaba yako kwa Mwanza huwa hauyafichi, na sisi wana Mwanza hususan wana Sumve tutadhihirisha mahaba hayo kwako Oktoba 29 kwa kukupa kura nyingi sana za upendo. Mama, wewe unaitwa Chifu Hangaya. Hangaya ni nyota inaonekana alfajiri, inaashiria muda wa kwenda kazini, inaashiria muda wa kwenda kutimiza yale ambayo tulianza kuyafanya jana na kuanza mengine mapya. Mama, wewe kama Chifu Hangaya, kazi ambazo zinasemwa hapa zinaakisi jina lako kwamba wewe ni mtu wa kazi. CCM oye! Ninaweza kusimama hapa na kurudia yale ambayo yamekwisha kufanyika, lakini ukweli ni kwamba wengi hata kama ni wimbo tunaanza kujua kwenye chorus. Kwa hivyo yaliyofanyika kwenye afya, yaliyofanyika kwenye elimu, yaliyofanyika kwenye nishati na kwenye miundombinu, hiyo ni chorus ya mambo makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan umeyafanya toka ulivyoingia madarakani 2021. Sisi Wanasumve tuliojiandikisha 114,000 tumekwisha kufanya uamuzi. Tumezunguka na tukakubaliana kwamba kura zetu za ndio kwa Dr. Samia ni kwa ajili ya kukuonyesha upendo. Tunaonyesha upendo kwa mama kwa yale ambayo umekwisha kuyafanya. Umetufanyia mengi. Siku za nyuma Sumve nzima ilikuwa na vituo viwili tu vya afya. Sumve leo hii ina vituo vitano. Maana yake ni kwamba toka ulivyoingia madarakani kuna vituo vitatu vipya, na sababu hiyo leo hii kina mama wanaojifungua uzazi salama asilimia imepanda. Katika kina mama 100, kina mama 82 wanajifungua uzazi salama. Nani kama Samia? Wanasema urithi mzuri kwa mtoto ni elimu. Leo hii mama, wilaya yetu ya Kwimba, jimbo la Sumve, tuna shule za sekondari 20. Ndani ya utawala wako kuna shule mpya 3. Na katika jimbo la Sumve tuna shule za kidato cha 5 na cha 6 ziko 2, na moja mama inasifika kwa ufaulu wa kitaifa, ni shule ya wasichana ya Sumve. CCM oye! Hizo ni kazi zimefanywa na Daktari Samia. Mama, wanasema siku za nyuma ndoa zilikuwa zinavunjika kwa sababu mume na mke hawafahamiani, wako gizani muda mwingi. Leo hii vijiji vyote 60 vya jimbo la Sumve vina umeme na umekwisha kusambaza umeme kwenye vitongoji 144. CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenezi, siku zote uko na mama. Naomba nimalizie kwa dakika moja kuzungumza mambo ambayo mama ameyafanya Sumve.
Omba kura, omba kura, fuata utaratibu, omba kura.
Asante sana. CCM oye! Mama, kwenye ilani Sumve haijawahi kupata lami, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuahidi Sumve tutapata lami. Barabara ya kutoka Hungumalwa kuja Ngudu inakwenda mpaka Magu. Barabara hii ni ya muhimu sana. Mama, tunakushukuru kwa hilo. Mama, tunakushukuru kwa mradi ambao ni wa kitaifa lakini unawaathiri watu wa jimbo la Sumve, mradi wa SGR. Kituo cha Bukwimba ni kituo kikubwa sana. Sasa hivi kusafirisha pamba kutokea mikoa ya Mwanza na Shinyanga kwenda Dar es Salaam unatumia siku 3 ama siku 4. Mradi huu ukikamilika, badala ya kusafirisha kwa barabara tutasafirisha kwa njia ya reli, itatuchukua siku moja tu. Manake ni kwamba wanasumve mapato yao yataongezeka. Mama, kama nilivyokwisha kusema, tumekubaliana ya kwamba sitakupa kura za upendo. Maji kwetu bado hajakuwa ya kutosha. Kuna mradi ambao umesemwa jana unatokea Ukiliguru kuja Koromije mpaka Sumve. Kuna tanki kubwa litajengwa katika kata ya Mantare na vijiji karibu 5 vitafaidika na mradi huo. Mradi huo nilikuwa namuuliza waziri wa maji akasema unakwenda vizuri.
CCM oye!
Naomba nikushukuru sana kwa nafasi hii.
Haya, mgombea ninakushukuru. Naomba nimwalike ndugu Bonaventure Kiswaga, mgombea ubunge wa Magu.
Asante sana mama. CCM oye!
Karibu kwa salamu fupi.